Yawezekana ulimpenda wakati kibonge au unampenda akiwa amepungua. Haijalishi, ukimuuliza mwanamuziki huyu atakujibu hello, it's me. Kwa kusema tu neno hilo, kwa wapenzi wa muziki wanafahamu kuwa namzungumzia mwanamuziki Adele, ambaye watu wengi sana duniani walifahamu kupitia wimbo wake wa Hello. Mwanamuziki huyu kutoka Uingereza ni kipenzi cha wengi, na katika maisha yake kuna mengi tunaweza kuyafahamu, na ndiyo lengo kubwa la video hii. Hata kama hujawahi kumsikia, basi kupitia video hii unaweza elewa kuwa namzungumzia nyota mkubwa wa muziki duniani. Jiunge nami katika chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake ili upate ujumbe kila wakati tunapoweka video zetu. Hello, it's me Amani. Mwandaji ni Justin Shedi. Kwa wale ambao hatukuwa tukimfahamu Adele hapo kabla ya wimbo wake wa Hello, ulikuja kumtambulisha mwanamuziki huyu ni nani, kwani ulikuwa ni wimbo wa dunia ambao mpaka hivi sasa umetazamwa na watu bilioni 2.9 duniani kote na kurudia mara elfu ya wanamuziki duniani, na maanisha kutoka katika mtandao wa YouTube. Lakini pia ulivunja rekodi mbalimbali kuanzia kwenye vituo vya redio mpaka kwenye mitandao ya kusikiliza na kutazama mziki kama vile YouTube, ambako ulikuwa ndio wimbo unaotazamwa sana. Mamilioni ya watu wakiutazama ndani ya lisali moja tu. Mwanamuziki huyu hata anapoamua kunyamaza kimya na kutotoa wimbo, anaporudi huteka tena soko na kuwafurahisha mashabiki zake. Hili linaweza thibitika kwa tuzo nyingi za Grammy alizoshinda, kwani mpaka sasa ana tuzo 15 za Grammy pamoja na Oscar. Lakini kwanza tumfahamu Adele ni nani hasa. Adele Laurie Brooke Adkins alizaliwa tarehe 5 Mei mwaka 1988. Ilikuwa ni huko Tottenham, London, Uingereza. Mama yake aliitwa Penny Adkins na baba yake aliitwa Mark Evans. Kama utakuwa unasikiliza kwa makini, utagundua kuwa Adele anatumia jina la mwisho la mama yake, yani Adkins, na wala si Evans, ambalo ni jina la baba yake. Na hii ni kwa sababu baba yake huyo alikimbia familia yake Adele akiwa na umri wa miaka 2 tu. Hivyo Adele akalelewa na mama yake pekee, isipokuwa aliendelea kuwasiliana na binti yake huyo mpaka alipokuwa kwenye umri wa miaka 10. Lakini baadaye mahusiano yao yalivunjika kutokana na unywaji wa pombe wa baba huyo kupitiliza. Kipawa kikubwa kama cha Adele mara zote huwa ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hivyo huanza kuonekana mapema sana. Adele alianza kuimba akiwa na umri wa miaka 4 tu. Kuanzia mwaka 1999, Adele na mama yake walihama sehemu kadhaa kutokana na kazi alizokuwa akipata mama yake, na mara ya mwisho wakahamia eneo la West Norwood, London Kusini, ambapo alikuwa akipenda sana kwenda eneo la Brockwell Park alipokuwa akitumia muda wake mwingi kuwaimbia rafiki zake akipiga gitaa. Adele anasema eneo hilo lina kumbukumbu zake nyingi sana kiasi kwamba akipita eneo hilo akiwa kwenye gari hujikuta machozi yakimtoka. Kutokana na mapenzi yake ya muziki, mama yake Adele alimpeleka mwanaye kusomea muziki na sanaa, ambapo ndipo maajabu yalipotokea. Kwani mwaka 2006 wakiwa darasani walipewa kazi ya kurekodi nyimbo na Adele aliweza kurekodi nyimbo 3. Baada ya kuwasilisha shule kazi hizo, alimpa pia rafiki yake ambaye aliziweka katika mtandao wa MySpace bila Adele kujua. Nyimbo hizo zikawa maarufu sana mtandaoni, jambo lililomfanya Adele kupigiwa simu na Richard Luzel aliyekuwa bosi wa lebo ya mziki iliyoitwa XL Recordings. Kutokana na kwamba Adele hakuamini kama kweli simu hiyo ilikuwa halisi. Aliamua kwenda na rafiki yake katika kikao cha kwanza na lebo hiyo. Waligundua kipaji cha Adele kwa haraka sana. Hawakutaka kupoteza nafasi ya kumchukua msanii mwenye kipaji kikubwa kama huyo. Hivyo miezi 4 baada ya Adele kumaliza shule, lebo hiyo ikamsaini na rasmi akawa mwanamuziki wao. Adele alianza kutoa nyimbo kadhaa ambazo zilikuwa zikifanya vizuri, na wimbo wake wa Hometown Glory aliouandika akiwa na miaka 16 tu ukawa ndio wimbo wake uliomtambulisha kwa wapenzi wengi wa muziki. Akiwa na miaka 19, Adele akatoa albamu yake ya kwanza aliyoita 19, ambayo aliita jina hilo kwani alikuwa na miaka 19. Na huo ukawa ndio mtindo wake kutumia umri wake kama jina la album, kwani ana albamu kadhaa zenye majina ya namna hiyo, ukianza na albamu itwayo 21st, yani 21, ambayo ilimpa utambulisho wa kimataifa. Na baadhi ya nyimbo katika albamu hiyo alidai alizotoa kutokana na maumivu ya kuachana na mpenzi wake. Kutokana na maisha ya siri ya Adele, kazi ilibaki kwa wanahabari kujiuliza ni mtu gani huyu aliyemsababishia maumivu hayo Adele. Mmoja wa watu waliohisiwa kuhusika alikuwa ni mwanamuziki aitwaye Slinky Sunbeam. Lakini Adele kupitia tovuti yake alikataa na kudai kuwa mwanamuziki huyo sio type yake. Baada ya hapo majina mengi yalihisiwa, lakini Adele mwenyewe hajawahi kutaja jina hata moja. Lakini uzuri ni kwamba Adele aliyatumia maumivu yake kuingiza pesa nyingi sana, kwani kupitia albamu hiyo Adele aliweza kuchaguliwa kuwania tuzo za Grammy katika vipengele 6 na kuchukua zote. Hiyo ikamfanya kuwa mwanamke wa pili baada ya Beyonce katika historia za Grammy kushinda tuzo nyingi kiasi hicho kwa usiku mmoja. Mwaka 2011 Adele alianza mahusiano na Simon Konecki ambaye walikuja kupata mtoto wa kiume pamoja waliyempa jina la Angelo James aliyezaliwa mwaka 2012. Wawili hawa walikuwa wakiweka usiri sana kuhusu maisha ya mtoto wao, na hii ilisababisha kuwafungulia kesi moja ya kampuni kubwa za majarida nchini Uingereza kwa kuchapisha picha zao wakiwa na mtoto wao wakiwa katika mtoko kama familia. Kampuni hiyo baada ya kuburuzwa mahakamani wakakubaliana kulipa fidia kwa familia hiyo. Mwaka 2017 kulikuwa na fununu kuwa Adele amefunga ndoa na mchumba wake huyo baada ya wote kuonekana wakiwa wamevaa pete zinazofanana, na hata wakati akipokea tuzo yake ya album bora ya mwaka, na hii ilikuwa katika tuzo za 59 za Grammy. Adele alipeleka shukrani kwa Konecki akitumia neno mume wangu, lakini pia mbeleni mwaka huo akiwa katika tamasha huko Australia aliwaambia mashabiki kuwa na nukuu, nimeolewa sasa, mwisho wa kunukuu. Lakini baadaye mwaka 2021 Adele alikuja kukiri yeye na Konecki walioana mwaka 2018 na wakaachana mwaka huo huo 2018, lakini talaka yao ilikamilika mwaka 2021. Baada ya hapo Adele aliingia kwenye mahusiano na wakala wa michezo toka nchini Marekani aitwaye Rich Paul. Kwa muda mrefu Adele alikuwa muhanga wa kusemwa kutokana na unene aliokuwa nao, kwani barani Ulaya watu wanene wamekuwa wakipitia kuchekwa na kunyoshewa vidole. Lakini baada ya muda watu walishangaa kumwona Adele amepungua katika kiwango cha kushangaza, na aliweka usiri mkubwa katika safari yake ya kupungua, jambo lililowafanya wengi kuhoji. Lakini katika mahojiano aliyofanyiwa na Oprah, Adele alisema kuwa hiyo ilikuwa ni safari yake na mwili wake, hivyo hakuona sababu ya kushare na watu wengine. Pia alidai alikuwa akipitia kipindi kigumu baada ya kutarakiana na Konecki, hivyo aligeukia mazoezi kama njia ya kuweka akili yake sawa. Asante sana kwa kutazama video hii na imani umepata jambo, lakini pia una nafasi ya kuongeza lolote kupitia sehemu ya komenti. Mimi naitwa Amani, mwandaaji ni Justin Shedi, na kutakia wakati mwema. Asante.